Si wote walimkubali, ila ni wachache walimsapoti katika harakati zake za kujitafutia maisha. Ni ngumu yeye kupata kidogo, lakini hicho hicho anatakiwa kikamate na kukigawanya katika familia yake. Na huyu si mwingine bali ni kijana wa Kitanzania ambaye anatakiwa tumbo lake likiunguruma basi akiweke kitu ndani ya tumbo hilo ili lisiweze kumsumbua anapokwenda kujilaza, akapumzishe mapambano, na kesho tena asubuhi ianze kuwaka kwa kazi ngumu na nzito kwa ajili ya kutafuta kile chochote kitu. Awali ya yote si mchoyo wa fadhila, bali ni mwenye ucheshi na mwenye furaha wakati wote. Si kana kwamba hana magumu na machungu anayoyapitia, lakini ni moyo wake pekee ambao unajua mengi na mengi. Moyo wake umebeba siri nzito. Wengine watamtafuta akiwa nacho, na hawa nawazungumzia ni wale madada ambao wao wapo kimaslahi, wameweka pesa mbele. Mapenzi kwake si shida sana, kwa sababu kwa sasa naona bora ajikite katika kuwekeza akili yake na nguvu zake katika kujishughulisha na biashara baada ya kuchoshwa na mapenzi. Aliamini katika ndoto zake na kufanya kazi yoyote ile mbele yake ili aweze kutoka kimaisha. Alimheshimu mkubwa na mdogo, na aliweza kufanya kazi kwa bidii, na katika hivyo aliweza kuwa mtu mwenye kuweza kuwa na furaha wakati wote. Wapo waliombeza na kumcheka kutokana na maisha yake duni, na yeye kuweza kujiweka katika hali ya kawaida kabisa wa kijana wa Kitanzania yoyote yule. Wengine waliamini katika elimu ya darasani inaweza kukutoa kimaisha, lakini yeye aliamini katika elimu ya biashara ambayo inamsaidia kujua vizuri mtaa, na hiyo ikamsaidia yeye kupata watu wengi sana pindi tu atakaposhika biashara yoyote ile. Ukarimu wake, ucheshi, upole ukamfanya yeye akubalike sana na watu wa karibu yake, na hata kufanya ukifika eneo hilo utakapouliza Davo, basi kwa hakika utapelekwa moja kwa moja na huyo mtu atakushikisha mkono wako na mkono wake akikwambia huyu ndio huyo uliokuwa unamuulizia. Uaminifu kwake ndio nguzo, na hii ikamfanya yeye kuaminika na watu wa rika zote kutoka katika mtaa anaokaa. Kuaminika mpaka kufikia nafasi ya kupewa vitu vikubwa vikubwa, yeye ilimfanya asiamini kwa kile anachokiona mbele ya macho yake, lakini bali alizidi kumshukuru Mungu kutokana na imani aliyokuwa nayo ya uaminifu kwa watu, na hii ikamfanya yeye kupendwa na watu wa rika zote. Msimuliaji wako ni mimi Gray Chilambo, nimekusogezea maneno machache mazuri kutoka